Imetokea maeneo ya kati ya Seminari na Nane Nane mkoani Morogoro, ambapo kosta hiyo ilikuwa ikitokea Mbezi jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro, huku lori hilo likiwa linatokea Tabora kuelekea Dar es Salaam na kukatika kwa tela hilo na kusababisha ajali, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani hapa Dr. Rita Lyamuya amethibitisha kupokea miili na majeruhi, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa SACP Wilbrod Mutafungwa akibainisha chanzo cha ajali hiyo.
Wakaenda kushirikiana pamoja na askari. Hospitali tumepokea majeruhi 6 pamoja na maiti 4. Katika maiti kuna maiti mmoja ya mwanamke na wengine ni wanaume. Na waliojeruhiwa mmoja ni mwanamke na wengine 4 ni wanawake, ni wanaume. Lakini kuna mmoja ambaye ametibiwa na kuondoka. Kwa hiyo jumla ni 10.
Tela lake lilikatika, nikiwa na maana kwamba kiunganishi kati ya truck na tela hapo katikati kwenye maungio palikatika, hivyo kusababisha trela lake ambalo lilikuwa limebeba tumbaku kukata barabara nzima na kuzuia magari yote yanayotoka Dar es Salaam na yanayotoka Morogoro yasiweze kupita. Sasa katika harakati hizo ndipo gari aina ya Costa ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam namba T 149 DMZ ambayo inafanya safari zake za kutoka Mbezi kwenda Morogoro ikiwa imebeba abiria iliweza kuingia bavuni kabisa mwa hiyo trela.
Aidha, baadhi ya mashuhuda wanaeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Kufika maeneo ya seminari ndipo tukapata ajali. Kuna lori lilikuwa lina matela mawili likakatika, tela la nyuma ambalo lilihama njia likatufuata na kutuvamia. Hali kwa sasa hivi unaendeleaje sasa? Sasa hivi hapa naendelea afadhali kidogo, sema kifua tu nilikuwa kimebanwa basi.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.